Dokumenti, kesi ni hii, mlibuku hoteli hii na nini, tunaweza tukakujibu. Lakini kama ya kuzungumzwa tu, jamani, jamani, jamani.
Ngoja tukusaidie. Iko hivi. Ni kweli kwanza tulikuwa tunataka kwenda camp Uturuki, yes. It's true. Na tulifanya maamuzi haya mapema sana. Lakini kadri ligi ilivyokuwa inakwenda, kwa wakati tunamaliza nadhani mechi, kabla ya kucheza mechi ya Mbeya City, makochi wakawa wanatuombea likizo ambayo mmeipanga, kwa sababu tulikuwa tunataka kuondoka kule tarehe 15. Yaani tumalize FA tarehe 2, tarehe 3 Dar es Salaam, tarehe 4, 5 watu waanze kusafiri, alafu tarehe 15 timu iende Uturuki. Manake lazima warudi Dar es Salaam kati ya tarehe 12, 13, 12 au 13, kwa sababu ya maandalizi ya visa na nini. Kwa wachezaji mngewapa only siku 7 8. Makocha wakatushauri tuongeze angalau kalikizo kidogo kwa karefu. Kama nilivyowaambia mwanzo wa mazungumzo yangu, wachezaji wengi wa Yanga hawakupata muda wa kupumzika kwa msimu uliopita wote, hawakupata likizo. Baada ya mapendekezo haya tuka cancel safari ya Uturuki kwa mujibu wa taratibu. Na sisi tumeona kwenye mitandao, tumesikia taarifa, lakini Yanga kama Yanga haijapata complain rasmi za madai kutoka kwa huyo anaoitwa wakala. Ni haki yake, kama ataona nafaa ataenda pale ambapo anastahili na sisi tutajibu. Hatuna haja ya kugombana, hatuna haja ya kufanya chochote. Tulifuata taratibu za cancel za kawaida kabisa ambazo bila shaka yote kama agent anapaswa kuelewa mazingira ambayo yalisababisha hiyo, na kama kutakuwa na madai basi atuletee. Kuongea na watu pembeni haimsaidii, kwa sababu yeye alicommunicate na Yanga, hacommunicate na mtu mwingine yeyote. Vizuri akafanya mawasiliano official na klabu ya Yanga. Sawa. Kwa hiyo jambo ni true na tutapokea maombi, tutasikiliza anatuambia nini na kucancel safari ya Uturuki. Unajua mwaka jana Yanga ilikwenda Morocco, unafahamu? Tukaandika maneno mengi sana na kusema vitu vingi kwamba pre-season ya Yanga ni feki, umekaa siku tatu tu. Ni kweli mwaka huu tungeamua kwa mfano tuendeke Uturuki labda kuanzia tarehe 21 hiyo 22. Imagine mpaka ufike Uturuki siku moja. Mfano unaondoka tarehe 22 hapa, unafika tarehe 22, ndege hapa inaondoka saa 9 usiku, saa 7 saa 6 huko Istanbul. Tarehe 22 hiyo imekufa. Unaanza training labda tarehe 23. Wiki ya mwananchi ni tarehe 6. Unarudi lini hapa kwa ajili ya maandalizi? Kwa hiyo tukaangalia mambo mengi ambayo walifanya, tukaona why ili mradi tu kwenda kufanya camp nje alafu tukakosa kupata proper pre-season camp. Sisemi kwamba wanaokwenda nje hawastahili au sio jambo jema, lakini sisi tumeangalia vitu vingi sana. Na by the way, mwaka huu kuna jambo kidogo limejitokeza. Unaweza ukaliona kama limepangwa, lakini limekuja kwa sababu ya hali halisi. African Club Champions zote
Ziko nyumbani.
ziko nyumbani. Raja Casablanca wako Casablanca, Vipers wako Uganda, Red Arrows wako Zambia, Young Africans wako Tanzania,
Mamelodi wako Afrika Kusini.
ha?
Mamelodi.
Mamelodi wako South Africa. Wengi waliosafiri ni wale ambao hawakushinda championship. Ndio maana wamewahi kwenda sehemu ambazo kusema kweli.
Za kufanya pre-season camp, why tukaona risk hizi za nini? Kwa nini tusifanye hapa? Kwa hiyo hao wanaotudai, kama wanatudai basi wawasiliane na club. Wakiwasiliana pembeni pembeni huko, hakuna atakayeweza kuwalipa kama kweli, isipokuwa ni uongozi wa Young Africans. Swali lingine.
Jibu zuri. Lakini waandishi na tu tunajiongeza. Mtu akija kukwambia hivyo akuonyeshe na ile proof.